Kama unaniona labda nimevaa kofia, basi hiyo inatokana na kazi ya sanaa. Sasa sanaa kwangu ni leni ambalo liko ndani ya nafsi yangu, ndani ya maisha yangu. Sasa ninavyozungumza, maana yake tufanye vizuri ili tuendelee kuwa wazuri. Ukifanya vibaya utaendelea kuwa mbaya na kazi yako itakuwa mbaya. Sijui umenielewa? Maje sio kuvaa tu kama wasisana, kutoga mashikio, unashikia haya, sijui kufanyaje yale ambayo tatizo. Hii elimu ni kubwa. Kama elimu ni kubwa, unatakiwa chacha wewe ujitambue kwamba ni Mtanzania na Watanzania ni watu wa aina gani. Unasikia? Utandawazi ni kitu ambacho watu wa sasa yani vijana wanashani ndio sehemu ya kujibancha, kusema uso wakati wa utandawazi huu, utandawazi huu. Utandawazi ni nafasi nzuri, ni fursa ambayo wewe unaangalia. Kwanza lazima ujitambue ndani ya utandawazi, ili uone utandawazi una faida gani. Wewe mwenyewe unatakiwa ujitambue, we nani? Sasa utandawazi huu, rafiki yangu, unaenda kwenye mahoteli makubwa haya, wewe unajiita Bakari, eh? Wamatandika mavyakula kutoka kule mpaka huku, wewe atanguliwa unakula. Ukisema si utandawazi, maana ndio mfano utandawazi kwamba kuna mambo mengi, lakini wewe ukishajitambua, mimi hii kwangu ndio na hii sio, unaacha. Usiseme tu utandawazi, unakaa uchi, utandawazi, misuruali unavaa umu, utandawazi, mwanamume unaweka eleni, utandawazi. Wajinga. Mwanamume anavaa sharawili inaning'inia kabisa huko, anamuonyesha supi mama yake, anapita anainama mbele ya mama yake na supi yake anaiona, basi mwenyewe anajua maendeleo. Wewe maendeleo unajua maana yake? Unajua maana ya maendeleo? Maendeleo ni kujitambua. Ha? Hiyo akili unajitambua? Acha bwana.
Kwa update mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.